Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze maneno machache sana, hasa kwa kanisa la nchini Kenya. Mimi ni mdau mkubwa wa taifa la Kenya kwa sababu nimeanza kukanyaga Kenya kwa mara ya kwanza mwaka 1995. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo ni mtu wa karibu, lakini sisi wote ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunapoona mambo yanaendelea, basi na sisi pia tunaomba kwa ajili yao. Ndugu zetu watakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa kama kanisa tunawaombea kama vile ambavyo wao wanatuombea sisi wakati tunapokuwa na chaguzi zetu. Lakini kuna kitu kidogo ningependa nizungumze na kanisa, na hichi ndicho ambacho Mungu ameniongoza kusema na kanisa.
Amen.
Kanisa la Kenya lina mitume na manabii, lina wainjilisti, walimu, wachungaji, au lina wainjilisti, wachungaji na walimu. Lakini wanapoelekea katika uchaguzi, nimegundua kuna hofu kubwa ambayo inatoka kanisani. Wameweka usikivu mkubwa sana kwenye masikio ya manabii au kwenye vinywa vya manabii. Sasa unasikia nabii huyu anasema kutakuwa na hichi, huyu anasema kutakuwa na hichi. Kwanza nataka niwaambie wote ambao wanazungumzia kuhusu nabii zao kuelekea uchaguzi, Kenya sio taifa la kujifunzia unabii. Sio taifa la kujifunzia unabii. Kwa sababu kama nabii tu anakuja anasema naona ubaya, naona shida, hiyo sio maandiko. Maandiko yanasema katika Yeremia sura ya 29. Yeremia sura ya 29 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni nabii mkubwa sana, anaitwa Yeremia, na alikuwa analiambia taifa la Israeli wakati huo wanachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Yeremia akawaambia, muitakie Babeli amani, kwa sababu na nyinyi mnaishi ndani yake.
Mm. Amen.
Sasa kama wewe ni nabii katika nchi ya Kenya au ni nabii katika nchi za jirani, jambo ambalo unapaswa kulizungumza sana ni kutakia amani taifa lile, sio kuzungumza vitu vyako vya kibinafsi zaidi.
Amen.
Nimeona hichi, nimeona hichi. Kwa hiyo unatengeneza hofu zaidi kwa watu, hofu ambayo hata haipo, lakini kwa sababu inatengenezwa kwa vinywa vya watu, unawafanya watu waanze kuhisi labda kuna mambo mabaya yatatokea. Lakini mimi ambaye naamini katika maandiko haya kwamba kitu bora kwa taifa la Kenya kwa sasa ni kuiombea tu amani, na sio kwa sasa, wakati wote.
Amen.
Na hawa manabii wasibebe vitu vya vitisho kupeleka kwenye masikio ya waumini, wasibebe vitu ambavyo wanaviona wao sirini. Mungu amekuonyesha sirini, kusudi lake uombe.
Mm.
Amen.
Mungu amekuonyesha sirini, sio wewe kutafuta mileage, sio kutafuta viewers, sio kutafuta kujulikana. Anataka ujue kinachoendelea, uone jinsi gani unaomba ili kuzuia kama kuna uharibifu, ambao asili ya uharibifu ni kwa shetani.
Amen.
Uharibifu wote asili yake ni shetani. Na sisi tunaambiwa tumepewa amri ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka nizungumze na mababa wa imani kule Kenya. Sitawataja majina, lakini nimekuwa mhubiri wa huko mara kwa mara, na nategemea pia kuwa huko kwenye mikutano mbalimbali baada ya uchaguzi. Nategemea kuwa Nakuru, nategemea kuwa Kakamega, nategemea kuwa Chavakali, nategemea kuwa Kitui, nategemea kuwa Kitengela, nategemea kuwa maeneo mbalimbali kwenye mikutano. Sasa mikutano kama hiyo yote ambayo unapanga kwenda kufanya kwenye sehemu kama ile, Lazima kuwe na amani. Ndio sasa tutafanya mikutano. Kwa hiyo nataka niseme wale manabii, mitume, na wote ambao wana roho za kutabiri, watabirie mema uchaguzi wa Kenya. Watabirie baraka uchaguzi wa Kenya. Watabirie maelewano, mahusiano mazuri, matokeo mazuri, kwa sababu hatuna haja ya kuwa na hofu yoyote. Hawa wagombea wote ni binadamu tu, na Mungu anajua jinsi ya kuwadhibiti kupitia Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo wao wanatakiwa kufanya ni kumwambia Bwana, tunaitakia nchi yetu amani, tunaitakia Afrika Mashariki amani, na wazuie hofu za ndoto zao, maono yao, na mengine kwa bahati mbaya ni ndoto na maono ya bure. Lakini pia hata kuna manabii kutoka hapa Tanzania na wao pia wanafanya hiyo shughuli pia, na wao wawe makini, wasipeleke hofu kwenye lile taifa, wapeleke habari njema, wapeleke habari nzuri. Habari za hofu ni habari ambayo asili yake ni shetani, sio Mungu. Habari za hofu kuwafanya watu waogope, wapate mashaka, wahisi kama wanakufa, wahisi kama maisha yamekwisha, ni shetani, sio Mungu. Kwa hiyo wampe Mungu nafasi kwa kulitakia taifa lile amani. Na sisi kutoka hapa Zanzibar tuna marafiki zetu wengi, tunawasiliana nao kila leo, tunawaombea na tunajua kila kitu kitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki. Kutoka Zanzibar tunawaombea sana, na hasa wale ambao tunafahamiana, hatutawataja majina, lakini at least unapoipata clip hii itume kwa mwingine ili kuzuia hofu. Isaya anasema waambieni wenye moyo wa hofu wajipe moyo. Hayo ndio mahubiri ya kuhubiri. Waambieni wenye nini? Wenye moyo wa hofu wajipe moyo, watulie, hakuna haja ya hofu. Maisha ndo haya haya, hakuna mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asitokee mtu ambaye anakutia hofu kwa maono yake, ndoto zake, na zingine kwa bahati mbaya ni ndoto za bure tu, ni maono ya bure tu. Kwa hiyo hatuhitaji kutiana hofu wala kutiana mashaka. Isaya anasema hivyo katika sura ya 35 ya kitabu cha Isaya mstari ule wa 4 anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Hili ndio jambo ambalo tunapaswa kulihubiri, iwe Tanzania, iwe Uganda, iwe Nigeria, iwe Kenya, iwe Malawi, mahali popote. Waambie wenye moyo wa hofu wajipe moyo, wasiogope. Mungu wa mbinguni yupo kwa ajili ya maendeleo yetu. Mungu awabariki na watakia kila la heri, na pia tunawaombea na tunajua kwamba kila kitu kitakwenda sawa sawa. Bwana asifiwe.